Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjofu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bilioni 14 za ubadhirifu zarejeshwa serikalini, viti vya moto manispaa zenye viashiria ufisadi, wabunge wataka kamati teule kufuatilia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. UN ya watunuku medali askari 507 wa JWTZ, habari katika ukurasa wa 4. Da kuwa ya saba kwa miundombinu Afrika, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Hasara ya Tan Oil yaondoka na wanne, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Mwinyi tupo sawa utekelezaji wa ilani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanaume wanaotahiriwa hospitalini waongezeka, habari katika ukurasa wa pili. Umi afafanua waliofeli mafunzo kwa vitendo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mahakama kwenda mfumo mpya wa kielektroniki kuanzia kesho, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nilo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni taarifa za kamati, ni mnyukano, wabunge wazidi kuwabana mawaziri, watendaji kuhusu ubadhirifu wa mali, wao wajibu hoja, hatua wanazochukua, Bashe mkabidhi spika majina ya wabunge, vigogo wanaodaiwa na mfuko wa pembejeo, bunge la azimia mawaziri wajipime. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limebeba nukuu ya spika wa bunge Dr. Tulia, bunge kwa sheria zilizopo sasa litaendelea kuisimamia serikali ili kuhakikisha wale ambao wanafanya ubadhirifu wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, nukuu yake, niseme wale wote waliotajwa katika ripoti ya CAG ole wake kiongozi mzembe, mbadhirifu na asiye na nidhamu, nitakayemkuta huko siku zao zinahesabika. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, viongozi wa mfuko waliouchukulia kama kichuma faida, sisi hatuendi kufuta madeni, tunataka tuzibe pengo la fedha, na tangu Machi tumekusanya zaidi ya bilioni 1.4. Undani wa taarifa hizi ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Malezi sababu mabinti kuanza ngono mapema, habari katika ukurasa wa 3. Plea bargaining ni kala moto, tatizo la tajwa licha ya mapendekezo kadhaa kuelekea uchunguzi dhidi ya utaratibu wa kukiri makosa kwa hiari, plea bargaining. Waathirika wa utaratibu huo waonyesha hofu kwa suala hilo, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Kitanzi kipya chaja kwa ofisi za ardhi Dodoma. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa amesema watafunga kamera kwenye ofisi za ardhi ili kunapotokea malalamiko ya wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Ulevi kichocheo uwenza kuchepuka, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika ukipigwa umeumia, ni Simba vs Yanga leo Novemba 5, muda ni saa 11 kamili jioni, uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi siku hii ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wabunge wapingwa, ni kuhusu sheria ya vigogo ubadhirifu kunyongwa, wasomi wanasiasa wawapa somo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Waandamana hadi kwa DC kulalamikia mikopo umiza, habari katika ukurasa wa 3. Mwinyi ahidi makubwa zaidi miaka miwili ijayo, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika ripoti maalum kiwanda chazalisha mifuko iliyopigwa marufuku nchini, habari katika ukurasa wa 4. Waliotwaliwa maeneo kuanza kulipwa fidia, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika wataka kamati kuwachunguza waliotajwa na CAG, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nipashe katika ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Martinez Mbappe shujaa wa baadaye, habari katika ukurasa wa 21. Michezo Simba Yanga mechi ya kisasi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Mzalendo Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wabunge CCM mawaziri wachuana vikali bungeni. Ni katika mjadala hoja za CAG, hoja nzito za tawala ukumbi. Spika Dr. Tulia asimama kati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu ya Dr. Tulia ikiwa ni kuna hoja kwamba wapo wabunge wamejiandikisha kutaka kuletwa sheria kwa ajili ya kunyonga au kukata viungo kwa watu waliohukumiwa kwa ubadhirifu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi kuwapa neema zaidi wa Zanzibari, habari katika ukurasa wa pili. Spika Tulia awabana wabunge wenye madeni chechefu, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makala ya afya, ufahamu undani wa ugonjwa wa mapunye, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika mikutano miwili tu Makonda wapinzani hoi, habari katika ukurasa wa 5. Kinana msifu Dr. Mwinyi kwa kasi ya utekelezaji wa ilani, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi Jumapili ya leo, lenyewe limeandika Dr. Mwinyi neema zaidi zinakuja, ahidi miradi zaidi ya kimkakati, asema hakuna litakaloachwa kwenye ilani, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uchumi wa buluu wafungua milango ya ajira, habari katika ukurasa wa pili. Kiir Machar wazungumzia hali ya usalama, habari katika ukurasa wa 9. Watuhumiwa wa mauaji waendelea kusota rumande, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mkuya azinoa ZIAAT, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi Jumapili ya leo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika Kariakoo Derby leo Jumapili saa 11 kamili jioni ni Simba vs Yanga kwa Mkapa. Refa ni Ahmed Arajiga wa Manyara, acha kipigwe. Rekodi za refa za shtua makocha wawekeana bifu, mbinu za kushinda kwenye mvua mpira wazua maswali. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Premier League leo Jumapili ni Luton vs Liverpool, mchezo utapigwa saa 1:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele. Habari za michezo kwenye magazeti ya habari mikononi mwangu ninalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika kishindo Simba na Yanga, Makonda ahaidi ng'ombe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC yapanda kileleni ligi kuu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. JKT Queens yaivaa Mamelodi Sundowns, habari katika ukurasa wa 23. Davina kuja na tamthilia yake, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ninalo gazeti ya Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba Sports Club Yanga, mechi ya kisasi Robertinho Gamondi, kila mmoja atamba kuendeleza rekodi ili, habari katika ukurasa wa 23. Nevo amonya Ten Hag, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Pashe michezo na burudani Jumapili ya leo. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tulichagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.